Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
E bwana, mwana HAS-BLLION, hebu sikiliza kwa mbali kidogo hii video hapa. Hapa niko kwenye account ya Instagram ya Insta Story inayomilikiwa na msanii Diamond Platnumz, moja kati ya wasanii of course ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwa hapa nchini Tanzania, na ni moja kati ya wasanii pia ambao ninaweza nikawa push back kwenye list ya wasanii bora ambao wanaonekana kwa wasanii wakubwa zaidi kwa nchini Tanzania, lakini pia miongoni mwa wasanii ambao huenda pia atachukua nafasi ya kwanza kwenye listi hiyo ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri nchini Tanzania. And this is so we call the best musician from Tanzania. Sasa issue sio kuwa msanii bora, no. Issue ni kuwa msanii ambaye amejibu kila ambacho HARMONIZE alikuwa amekiweka kwenye akaunti yake ya Instagram. HARMONIZE jana, kama mjapata airtime, nitawekea linki kwenye hii video chini, hakikisha pia umeitazama kama hujaiona. HARMONIZE aliweza kuposti ujumbe ambao ulikuwa unaonesha kuwa umaarufu unaweza kukufanya uue kipaji chako, fame can kill your talent. Akawa ameandika hivyo, na moja kati ya message ambazo tayari nilikuwa nishasogeza kwa ajili yako mwana HAS-BLLION. And I know pia ni moja kati ya message ambazo tayari ulikuwa umeshazisikia, moja kati ya good news ambazo nilikuwa nazo kwa siku ya jana. Sasa kitendo cha HARMONIZE kuweza kuachia ule ujumbe ya kwamba umaarufu unaweza ukakufanya uue kipaji chako, nadhani moja kwa moja karibia kila shabiki wa timu nzima ya WCB aliona lile ni jembe ambalo lilikuwa limetumwa kwake. Lakini tukiachana na huyo tu, mpaka wale ambao pia ni sehemu ya wana HAS-BLLION, niliona comment zao wakawa wanasema pia ni moja kati ya vijembe ambavyo HARMONIZE alikuwa amevituma kwa Diamond. And right now Diamond amekifanya hiki naye. Yo, ni moja kati ya video ambayo inamuonesha Official Zuchu akiwa na mamake kipenzi ambaye ni Khadija Kopa, moja kati ya warembo wanawake wenye age zao, lakini pia wanawake ambao they are very talented na wanafanya vizuri sana kwa nchini Tanzania. Mimi binafsi ni miongoni mwa wanawake ambao nadhani kwenye upande wa taarabu nchini Tanzania ninamweka pia at the top kama moja kati ya warembo ambao wanafanya vizuri sana kuliko maelezo. Sasa Diamond akawa ameiachia hii. Unaweza ukaona ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Hii inaweza ikawa ni moja kati ya jumbe ama message ya kile ambacho HARMONIZE alikuwa amekiandika na amekituma straight moja kwa moja kwa wale ambao yeye alikuwa amewalenga. Diamond ni kama vile amemjibu, mauzauza yamekushinda, watakufunza walimwengu. So ni moja kati ya majibizano yanayoendelea mitandaoni baina ya Diamond Platnumz pamoja na HARMONIZE. Na right now pia HARMONIZE, I mean Diamond pia amesisitiza ya kwamba jamani, just waiting for 18th July 2020 at Mlimani City Hall. Na huu ni ujumbe ambao umeandikwa hapa chini, unaweza kuwa unauona pia kama sehemu ya message ya kile ambacho kinaendelea zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Diamond amejibu moja kwa moja na ametupa pia kijembe kwa HARMONIZE.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV.
More entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Okay.